Kiwanja kile cha Ulisi shida yake ilianzia hapo. Maana unajua jambo la taifa ni jambo la wote, ndio kiwanja cha Ulisi hicho. Shida ilianzia hapo sasa.
Kwa Ahmed Ally.
Msemaji wa Simba mimi simjui jina lake.
Hamjui msemaji?
Ah, humjui.
Simjui mimi jina lake.
Umesema kweli.
Mimi kweli kwa nafasi niliyofika nianze kudili na wasemaji wadogo wadogo hivi.
Yupi unayemtambua?
Hussein Masanza, msemaji wa Singida Black Stars.
Peke yake.
Huyo ndo namjua.
Ndio namtambua kwenye ligi hii. Namtambua pia na mwanangu Moses William.
Moses William.
Chukuchuku nilikuwa namtambua kabla ya shuka daraja.
Wengine huwajui.
Wengine kina nani sasa?
Mahasimu wenu Lakini mara kwa mara mmeonekana mkiwa wote.
Siwajui mimi hao. Na nani?
Na huyo msemaji.
Na huyo uliwahi kunukuliwa ukisema ni rafiki yako, sio wewe.
AI hizo, msiamini mambo hayo. Ni AI hizo. AI sasa kaniweka mimi nikawa nipo karibu hata na Leo Fernandez.
Sawa, tuendelee hapo kwa huyo msemaji.
Msemaji akaposti kwa kumpongeza mwana Simba mwenzao. Sijui hajaedit ile. Simnao ile. Akaposti kwamba tunampongeza mwana Simba mwenzetu kwa kufanya kazi nzuri ya kuitangaza Simba yetu. Nikaamshwa. E bana, kiwanja cha urithi kinamilikiwa na watu wachache. Ndio nikashuka nikaangalia simu. Ah, kumbe wana Simba walimtuma mwandishi wao based on maandishi ya yule msemaji kwamba wana Simba walimtuma mwandishi wao akaitangaze timu yao. Kwa hiyo ndio mimi sasa nikaamka, nikapiga mswaki, nikachukua simu. Na nilichokiandika, ndugu zangu waandishi wa habari, ndicho alichokirudia waziri wetu Paul Christian Makonda, akisisitiza jambo linalokuwa la kitaifa, tupunguze siasa za Simba na Yanga. Simple kama hivyo. Jambo linalohusu maslahi ya taifa, tupunguze siasa Simba
Na Yanga.
Na
Kwa cha kwanza kilichonitoa usingizini ni kuona wana Simba wanampongeza mwana Simba mwenzao. Mimi nilikuwa sijui kama mimi na Ally shabiki wa Simba. Nimejua juzi kwenye posti ya ule msemaji mwana Simba mwenzao anapongezwa, nikasema okay, kumbe utaratibu huu unaruhusiwa. Kwa hiyo nikamwambia sasa mimi na kwenye utaratibu wa uandishi ungeuvua ushabiki wako, ungefanya kazi ya maslahi ya taifa.
Ya taifa.
Hiyo ilikuwa kosa la kwanza.
La kwanza.
La pili, timing. Nataka nimjue mpaka leo aliyetoa ile sauti Mina, Mina unaharibu. Nani yule? Yule mtu anaipenda nchi yetu.
Ile back vocal ile.
Yes, kuna mtu na Mungu mwingi wa rehema, Klaus kampandisha ile clip hajakata pale mwishoni.
Vile vile
Walisahau pale. Na msiedit tunayo ile. Nataka nimjue yule mzalendo wa kweli wa taifa ambaye anajua siasa Simba na Yanga zitaharibu hili jambo, akamwambia kwa sauti nzito iliyojaa uzalendo, Mina, Mina unaharibu. Yule nani jamani, tumtunuku medali ya uzalendo. Yule mtu aliona kesho kwamba hili jambo likimfikia mwenyekiti wa wasemaji, hichi kiwanja ulisi hapa kaliki hapa, na kweli ikafika.
jambo lisharibika.
Kwa hiyo ilipofika na sisi Yanga, yani kuna mtu mmoja alinipigia akaniambia huu mjadala usitisheni, na nikamwambia kwa kiwango kile kile ambacho Simba wanampongeza mwana Simba mwenzao Mina Ally, ndio kiwango kile kile wana Yanga utadili na huyu mwana Simba Mina Ally, yani kiwango kitafanana. Na hata mimi nilimwambia, yani mambo ya Simba na Yanga yapo 50 kwa 50. Kiwango utakachoshangiliwa na timu moja ndio kiwango utakachozomewa na timu nyingine.
Kumbe ulimpa tahadhari kabisa.
Yani kipimo ni kile kile. Yani asije akajisi kwamba ni unyonge, ni mambo ya kawaida. Na kama amejisikia vibaya mambo haya muulize Juma hayo. Yani ukiwa mwandishi wa sports, nyinyi wote mnajua. Wewe si ulicheza Zanzibar wewe?
Mimi?
Wewe goli la mwalimu si ulishangilia wewe?
Ile nyimbo ya Ali Kiba bwana.
Yeah.
Ataki. Si mlipelekewa moto?
Si tulikuwa wote tulikuwa tunaimba nyimbo, ndio semaji,
Na mimi? Ah,
Sasa nyimbo
sawa.
subhanallah.
nzuri imepigwa mtu asicheze.
Na wewe kumbe ulikuwepo?
Eh?
Mlicheza wote kumbe? Si mlipelekewa moto? Yaani ndo mambo ya Simba. Kwa hiyo nikamwambia Mina, unafanya entertainment, lakini umesema mtu wa sports. Kwa hiyo ukiingia kwenye sports, kiwango ambacho Yanga watakushangilia ndio kiwango Simba watafanyaje? Watakuzomea, and vice versa. Kiwango ambacho Simba watakushangilia, wewe una akili sana, bonge la mwandishi, unajua sana, ndio kiwango hicho hicho. As long as wana Simba ametuambia wewe ni Simba mwenzao. Sababu sio tujui kama mimi ni shabiki wa Simba. Ni msemaji wa Simba akatuambia Mina ni mwana Simba mwenzao, akafanya kazi ya kuitangaza Simba.
Baga kajezi.
Hapo tukamvua cheo cha uandishi. Baada ya kutangaziwa sisi wana Yanga kwamba Mina Ally ni mshabiki wa Simba aliyefanya kazi ya kutangaza Simba, tukamvua, tukaanza kumuona Mina Ally kama pasi milioni hivi au kama Kisugu hivi. Tukapeleka tu moto.
Peleka tu moto, tumepeleka moto.
Kwa hiyo semaje, kumbe kosa sio ile hoja ya Rio.
Tumepeleka moto. Ah, sio hoja wala.
Kwamba ile ni goli bora la dunia, sio hoja.
Rio naye akaichanganya kwenye 18 zetu tu. Tulikuwa pale tuchafukwa.
Ndio mkaanza kumsema mvunja kuni.
Tukachafukwa tu, tulichafukwa tu sasa. Sasa unajua vita haichagui. Yaani unashambulia, unapiga kama Irani, bomu moja linaenda hivi. Napiga Beirut, napiga Oman, napiga wapi? Kwa hiyo naye akaingia kwenye mfumo wetu. Lakini msingi ni huo. Na nimpongeze Mheshimiwa Waziri, amelisema mapema. Tunaelekea kwenye AFCON mbele huko. Watakuja wageni wengi. Wakija wageni kwa lengo la kutangaza AFCON. Tusichanganye hapa. Maana wewe unachanganya. Rio hakutangaza ligi yetu, uongo. Kaja kutangaza taifa letu naandaa AFCON. Juma hayo kapua hili swali kashindwa kujibu. Mimi nataka niwape faida hapa za ugeni kama huu. Sikuwepo Dodoma. Dadangu Neema swali nisahau kwenye kunialika. Lakini ukiulizwa kama mwandishi faida ya ujio wa Rio Ferdinand, na nimeona waandishi wengi mnachanganya, mnasema ni Rio Fernandes, ni Rio Ferdinand. Alijiunga hapa, alijiunga na Man United. Naomba kidogo historia yake.
Sawa.
Mwaka 2002, yes, 2002. 2001, 2002, yes, akacheza msimu mmoja tu na David Beckham. David Beckham akaondoka Manchester akaenda Real Madrid. Kwa hiyo Rio aliingia Manchester 2002. 2003 nafikiri ndio akajiunga pia na Cristiano kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Ukiulizwa kama mwandishi, moja ya faida za ujio wa Rio Ferdinand Tanzania, hata wageni wengine wakija huko baadaye. Faida namba moja, sisi tunakwenda kuandaa AFCON. Si ndio? Tunaandaa AFCON tukiwa tuna mahusiano ya nchi tatu tunazoandaa. Wanaandaa Uganda, Kenya na sisi Tanzania. Si ndio maana yake? Makundi yatapangwa. Kuna makundi ambayo yatakuwa yako Tanzania, kuna makundi ambayo yatakuwa Kenya, kuna makundi ambayo yatakuwa yapo Uganda. Nini ambacho nadhani wizara inakitafuta kwenye hili jambo ni kuhakikisha Tanzania tunakuwa juu katika hizi nchi tatu kwa wageni watakao kuja, kila mmoja atamani kufika Tanzania. Weza timu yake imepangwa Nairobi, timu yake imepangwa Kampala. Lakini huyo shabiki mechi ikishaisha atamani kusafiri aidha kwa basi au kwa ndege aje pia Tanzania. Vitu gani Rio atutangazia sasa? Ndio kama hivyo. Kwa mfano amekuja hapa akizungumzia mazingira ya hoteli aliyolala. Ndio akatoa credit kwamba Tanzania imekuja kuna hoteli nzuri ambazo nimeenjoy. Automatic unampelekea message mgeni yoyote katika hao wageni ambao watakuja kwenye AFCON, Tanzania kuna hoteli nzuri kuliko nchi zote za pale zinazoandaa AFCON. Kwa hiyo tayari ile tulia wewe, hili somo ni refu sana. Tayari umeshapeleka faida kwa wageni kutamani kuja kukaa Tanzania kwa sababu kuna hoteli nzuri. Rio akizungumza kuhusu miundombinu yetu. Hapa katikati kuna mwandishi mmoja wa Ivory Coast aliponda AFCON kuletwa East Africa. Kwa nini? Kwa sababu ya miundombinu. Akasema kwamba kutoka Nairobi sijui kwenda wapi unachukua muda mrefu, huwezi kuenjoy AFCON. Si ndio? Jamaa mwandishi wa Ivory Coast, umeona? This was the best platform ya sisi Tanzania kuonyesha kwamba tuna miundombinu mizuri. Kwa nini? Rio ametoka Dar es Salaam kwa SGR, amekwenda Dodoma 2 hours kafika. Maana yake Rio akisema kutoka Dar es Salaam kwenda mkoa mwingine kwa Tanzania ni the best, hauchoki. Tuna SGR nzuri. Umepeleka message kwa wageni watakaokuja kwamba nitakuwa Tanzania ikifika, hata nikitaka kutazama kituo cha Arusha sijui niende wapi, sitapata shida ya kimiundombinu. Ndio ilikuwa best platform ya kumjibu hata yule Ivory Coast. Kama waandishi tungefanya jukumu letu, tukaachana na mambo ya Simba na Yanga. Kuna vitu vidogo vidogo tu. Kwa mfano angezungumzia kuhusu chakula, kitu kidogo tu chakula bana, kuna best food Tanzania. Nimekula kidogo ugali, nimekula kidogo tembele, nimekula kidogo dagaa, nimekula kidogo chips yai. Yani angezungumzia chakula chetu. Ndugu zanguni, hiyo mileage ya Rio kusema chakula cha Tanzania ni kitamu, hiyo mileage yake ingemfanya mtu ambaye kapangiwa Uganda atamani kuja kutest chakula cha hapa, kwa sababu kamsikia Rio kasema. Rio ukimleta mambo ya Yanga ni mvunja kuni, lakini tukitoka kwenye Tanzania is one of the best. Ukimleta kwenye mambo yetu, tukianza sasa kusema huyu Mina alikuwa shabiki wa Simba na sisi Yanga tutakuwa tuelewi hapa. Lakini tukija kwenye level ya Utanzania tuzungumze mpira, Rio is one of the best. Watanzania mmeweka discussion kubwa kwamba kwa nini Rio Ferdinand hajapost. Imekuwa big discussion kwa nini Rio Ferdinand hajapost. Ndugu zangu, tungetaka posti sisi, tungetengeneza clip tukatafuta influencer Ulaya akaposti huko. Sawa, kuna mileage kuposti yeye, lakini kuna content nyingi ambazo Rio Ferdinand angeweza kutengeneza kuliko posti yake moja. Amezungumza kuhusu ukarimu wa Tanzania. Hiyo ni message ambayo mgeni akitaka kuja hapa anasema okay, I want to visit Tanzania kwa sababu watu wake ni wakarimu. I want to enjoy. Si ndio? Kuhusu Tanzania. Kwa hiyo kuna faida nyingi ambazo kama taifa tungezitengeneza, kama vyombo vya habari tungeamua kwa pamoja. Tusijichukulie poa jamani. Mtu anaweza akaona EFM labda samani kwa baadhi mimi nitakaostaja hapa, EFM Masu PM nani hawa Ayo Masu Mpenja na wengine mko hapa. Msichukulie poa kwamba eti wewe ukiposti habari ile ndugu zako tu wa Mkuranga ndo wanaona. It's not true. Kuna Watanzania wengi wanaishi nje ya nchi ambao wanafuatilia hizi media zetu. Wale Watanzania kuna shughuli wanafanya kule, aidha ni shughuli ndogo ndogo kubwa kubwa, watakuwa wana watu ambao wanawazunguka wanawaonyesha. Hii clip yako ambayo unaipost Mpenja TV usichukulie poa. Hii clip yako ambayo online media mnapost msichukulie poa. Hiyo hiyo, wala ina haja ya Rio. Hiyo hiyo. Kuna ndugu zetu wanaishi London ambako Rio anaishi huko. Watawaonyesha wenzao, bwana Rio yuko Tanzania. Ameona kupitia wapi? Kupitia online media Tanzania. Atawaelezea wale, bwana kijana wenu yuko Tanzania. Sio lazima Rio apost. Ni muhimu apost, lakini sio lazima. Tungeweza kufanya ajenda na ikawa kubwa kwa mambo yetu. Alafu la pili, ndugu zangu, ni hamasa hizi zimegawanyika. Kuna hamasa ya nje na kuna hamasa ya ndani. Sisi wenyewe ndani we need hamasa. Sisi wenyewe ndani tunataka hamasa kwa ajili ya AFCON. Kwa hiyo akija Rio tukifanya jambo likiwa taifa, ndio hamasa yenyewe pia ndani. Sisi waandishi tunatakiwa tujifunze from there. Na nimuombe, nimshukuru, nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa innovation hii na zije nyingi zaidi ya hii kwa mlengo wa kutengeneza hamasa. Lakini pia pale wizarani kuna watu wa habari pale. Sijui kuna watu wa habari si wako pale. Watu watusaidie na sisi sasa waandishi kwenye hizi guideline. Bana anakuja labda mimi naambia ukweli, Mheshimiwa Waziri siku aliyosema kwamba nendeni mkafanye proper research kwa ajili ya maswali, alijua pengine na sisi Gen Z wengi hatumjui Rio Ferdinand. Ndio maana akatuinsist tukafanye research. Okay, kama tungejua kabla, watu wetu wa idara ya habari na maelezo wangetuita, wangetueleza mapema, wangetupa profile ya Rio Ferdinand. Ni Rio. Kwani mna Rio Ferdinand ndio imenikaa jamani, Rio Ferdinand, Rio Ferdinand ndio tungepata profile yake, that means tungeweza kujiandaa kwenye area za kumuuliza maswali. Kwa hiyo hili jambo tulichukulie kama somo kwa wote, kwa wadau wote, sisi waandishi, wizara na watu wengine wengine wote, kila mmoja achukue somo. Akija mgeni mwingine, maana nimesikia wanakuja wengi.
Cristiano anapata.
Ronaldo akasema,
Mheshimiwa.
akasema anakuja Ronaldo. Hiyo sasa clip ya Pacome itakuwa iko hapa hiyo.
Ah?
Ambaye twin you are twin.
Ya mechi ipi sasa?
Yote tu.
Semaji basi zungumzia eh?
Wenzetu.
Anasema?
Ya okay.